Kama kawa tuko kipande cha Sabasaba hapa na tupo banda la Meet Your Star, and of course mastaa kibao sana wako hapa. Miongoni mwa hao mastaa ni pamoja pia na Princess all the way from Domtown. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Shwari kama kawa.
Poa.
Umedamshi sana.
Nashukuru, asante. We pia.
Kweli?
Yeah.
Alright. Bana, kwanza tunataka kufahamu pia Nai kama Nai, hatujaona banda lako bana.
Mimi sikuwa na plan ya kuwa na banda, ila alinishauri Masha kwa sababu wiki hii nilikuwa nafungua ofisi. Akaniambia kabla, nilikuwa namwalika ofisini kwangu, akaniambia kabla ya kufungua banda kwa nini kabla ya kufungua ofisi kwa nini usije Sabasaba ukakaa hata nimekaa juzi, jana na leo. Nikamwambia haina shida, kwa hiyo ndio maana nikaja kwa ajili tu ya kupata exposure, kujua ili mwakani nitafanya nini, lakini sikuwa na plani za kuweka, lakini namshukuru Mungu nimeweka, nimepata exposure, nimejua mwakani nitafanya nini, nimeuza pia, umeelewa? Kwa hiyo huo ulikuwa ni ushauri wa Masha, nashukuru. Yeah.
So far business zako ziko aje sasa hivi, zinaendaje?
Zinaenda vizuri alhamdulillah. Wiki hii tunazindua ofisi yetu Sinza Mori, nimeamua kuchange biashara, product zipo, lakini sasa hivi nahusika sana masuala ya nguo za kike, vitu vya kike tu. Yeah.
Mziki tumeacha kabisa.
Sijaacha, nitafanya tu very soon.
Lini? Okay.
Yeah.
Alright. Tuzungumzie hii hapa issue kidogo. Juzi tuliona Malkia Karen aliweka wazi kwamba yeye amepandikiza mbegu mpaka kupata mtoto. Nikapita kwako pale nikaona kuna kitu umeandika bana Nai. Hii ikoje? Hebu tuambie kwa undani zaidi vile ambavyo umeelewa.
Kiukweli sikumwandikia Malkia Karen. Kuna rafiki yangu naye alikuwa na issue kama hiyo, hakai Tanzania. Kwa hiyo alipofanya nikawa nimeandika tu, lakini sikumwandikia Malkia Karen. Yeah. Na hiyo issue ukizingatia sio tu kupandikiza mbegu. Wanaume wengi wa Bongo wamekuwa ni wanazingua sana, wanawazingua sana wanawake, wanawapa mimba, wanawaacha watoto. Ndio maana kunakuwa na familia za kimaskini zinazidi kuongezeka kila siku, kwa sababu wanaume wanakuwa hawajali familia zao, hawajali wanawake zao, hawajali watoto wao. Kama wenzetu nje, mtu anakuwa na plan kabisa, labda nitazaa watoto wawili, mtoto mmoja, anamwandalia mazingira mazuri, anafanyaje. Kwa hiyo iko hivyo.
Kwa upande wa Malkia Karen hilo unaona kama pengine ni kweli amepandikiza ama kuna namna imefanyika?
Mimi hata interview ya Malkia Karen sikuisikiliza vizuri wala sikuiona, lakini naona tu imeunganishwa kwamba mimi nimemdisi si nini, haiko hivyo. Mimi nilikuwa kwanza hata sikuwa na mawazo na yeye. Yeah.
Umesema this time around umechange biashara na unauza nguo za kike. Vipi kama Amber Lulu akifika na pengine akataka umvalishe, umstylish kwa ajili ya shughuli maalum?
Yaani sio tu Amber Lulu, yaani mtu yeyote ambaye anaweza kufika dukani kwangu, maybe aliwahi kuwa na tofauti na mimi. Mimi siwekaji vitu moyoni, umeelewa? Alafu mimi kama niliwahi kukosana na mtu, ni vitu vilivyopita. I can't judge vitu vya nyuma. Life goes on. Akija Amber Lulu, akija yoyote, mimi nampokea kama mteja, namhudumia, namkaribisha vizuri hivyo. Siweki kinyongo wala mimi sina chuki na mtu.
Na nataka kufahamu Fred Vunjabei amekuinspire kwa namna gani kuweza kufanya biashara ambayo unaifanya time hii?
Wakati nafikiria kufanya biashara sikuwa inspiration na yani hakuni inspire kufanya biashara ya nguo, kwa sababu mimi swala la nguo nilikuwa nimelifikiria siku nyingi sana, nafikiri ni zamani sana, lakini muda tu ulikuwa hujafika. Pia hata kipindi cha nyuma, nyuma sana, zamani sana, tuliwahi kuwa tunazungumzia hicho kitu, lakini sijafungua duka kwa sababu nimeinspiriwa na Vunja Bei. Hapana, kwa sababu Vunja Bei anauza nguo za kike, anauza tu nguo.
Anauza nguo.
Ah, okay. Ila anafanya vizuri, ila uninukuu, sijasema kwamba nimeinspire, yani nimefungua kwa sababu yeye amefungua ofisi, ila yeye kufanya vizuri anafanya, na hata ofisi yangu ikifanya vizuri kama anavyofanya yeye nitafurahi, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anafanya vizuri na anakubalika na watu wengi na biashara yake ni nzuri, kwa namna yake amejitahidi na hivyo hivyo, yeah.
Na ninayemfahamu mimi waga harudigi nyuma. Lakini time tunaona MONI Moni anafanya vizuri sana kwenye game. Kwanza una declare hiyo kwamba this time yuko vizuri na anafanya poa pengine kuliko hata kipindi cha nyuma.
Anafanya vizuri of course, japokuwa simfuatilii kwenye page yake, simfuatilii YouTube, lakini ukikaa listen, simfuatilii kokote, umeelewa eh?
Wewe social media.
Ila ukikaa unaweza ukasikia nyimbo yake kwenye redio, kwenye TV ukaona na ukaona tu ni sawa na ukafurahi, na sio kwamba eti nakaa naanza kumsearch sijui katoa leo nini au leo kafanya nini, no. Siko huko. Ila ukikaa nyimbo yake itapigwa na anafanya vizuri.
Are you guys talking labda hivi kubadilishana mawazo kama marafiki?
Hatujawahi kukutana tena toka tumeachana, hatujawahi kukutana kokote na hatuna story yoyote kwa sababu hayo yashapita. Yeye atabaki na maisha yake na mimi nitabaki na maisha yangu.
Status ya Nai iko vipi sasa hivi? Yuko single, yuko taken?
Niko na mtu na mahusiano, yeah. But yako private sana.
Tumpongeze sana shemeji mpya.
Yeah, ana drama.
Kwa sababu tumeona mpaka love bite hapa ujue.
Nimengatwa na panya, hii sio love bite. Sio love bite bana. Nimengatwa tu na panya. Panya wa huyu dada.
Tuseme shemeji yuko vizuri na anaupiga mwingi.
Panya bana, kaning'ata panya bana.
Ila shemeji anaupiga mwingi.
Kiukweli namsifia, ananipenda, nampenda, ananijali, ananithamini.
Kitu gani cha mwisho unataka kuongea na washikaji ambao wanakupenda na kufuatilia pia time hii?
Nawapenda sana, asanteni sana kwa support zenu. Na wafike dukani kwetu Sinza Mori Nice Store, maujanja yote ya kike yanapatikana pale. Yeah. Nakubali.
Fresh.